Madini.com. Picha linaanza.
Huyu mwamba alikuwa mtu nyeti zaidi ya unyeti wenyewe ndani ya serikali ya Iran, na maisha yake yalikuwa siri kuu, na picha zake hadi anafariki zilikuwa mbili tu. Hakuwa akijulikana sana na Wairan kama alivyokuwa marehemu Suleiman, but amekuwa mtu muhimu sana kwenye nchi ya Iran, especially kwenye programu ya kujiimarisha kinguvu. Though Wairani wengi wanamfahamu kama mwanasayansi na mkufunzi wa chuo kikuu katika masomo ya physics. Jina lake limetajwa sana na vyombo vya habari vya Iran toka corona imeanza Januari 20, na sababu alikuwa mstari wa mbele kupigana against corona. Amekuwa mbele sana kujaribu kuikinga na kutafuta chanjo, dawa au njia za kudhibiti corona. But inasemekana status yake kwamba yeye ni nani hasa alifichwa. Ni kama wewe uwe unaishi na dokta au injinia mtaani kwako, mzee mzuri tu, mstaarabu, muda wote ana mind business zake na huwa hana noma. Unakuja kugundua hicho ndo kichwa cha nyuklia nchini kwenu. Nadhani ndo mshangao walioupata majirani zake baada ya kutambua ndio ilikuwa kazi yake kuu na halisi. Huyu ndio kiongozi wa programu ya nyuklia nchini Iran. Programu na projekti zote zinazohusisha uzalishaji na urutubishaji wa uranium zilifanywa na top boss, mzee wa kazi mwenyewe, akili mingi, mzee baba Mohsen Fakhrizadeh. Ndo maana ulinzi wake ulizingatiwa sana. Nadhani ni mkufunzi wa kwanza duniani kuwa na bodyguards wanaotosha gari mbili. Sababu za kuuawa kwake zinatajwa kuwa ni mbili, nadhani huko mbele tutaelezea. But kwa kifo hiki vidole vyote vya Wanairani vikaelekezea Israeli, na wanasema nyuklia ndiyo sababu Waisraeli wamemuua huyu mzee.